Hello babe.
Assalamu alaikum.
I miss you babe.
Astaghfirullah, astaghfirullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hello guys, sasa tunaendelea na vituko vya wasanii kwenye mwezi wa Ramadhani part 2. Okay, hapa tumuone DiamondPlatnumz, sikilizeni hapa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
I'm eating everything, everything.
Okay, the next one is Elisa, msikilizeni hapa vizuri.
Yani Ramadhani unakwenda kunyanduka, mara ghafla unakufa. Yani wewe ni motoni na peponi uendi ng'o. Mwezi wa Ramadhani unaniomba abaya kanzu, mimi na wewe hatujaoana, yani wewe ni shetani.
Okay, huyu ni Alia wa Wasafi, alikuwa mtangazaji wa Wasafi. Tumsikilize hapa.
Bweye, fanya uoe, si uje kudoea kwetu tufutari. Fanya uoe.
Mimi naja kudoea kwenu futari, wewe umefunga leo ya ngapi?
Leo ya 9 tena alafu
Watu leo ya 15.
Usiseme uongo leo.
Okay, this is Zuchu. Zuchu yuko na mwanawe. Okay, tuangalieni hapo.
Unakula? Unakula nini? Unakula nini? Umekula nini?
Naam.
Nyama. Nyama gani? Uji na ubwabwa. Uji na ubwabwa.
Okay, we have Paula. Paula Waislamu anampendeza jamani, cheki abaya lake. Hapo alitoka kula zake iftar na mama yake na mwanawe. Alikuwa na mwijaku. Waangalieni hapa, wasikilizeni. Msikilizeni vituko vya mwijaku hapo akiwa anaongea kama kawaida yake.
Umealikwa? Umealikwa? Sijawahi kufuturu nyumbani kwangu. Leo ilikuwa zamu ya Kajala, kasema Mwijaku njoo Serena. Leo nimekuja Serena. Asante sana Kajala. Mungu akupe maisha marefu. Kajala kaambia njoo Serena ufuturu. Nimekuja kufuturu. Kumbe Paulo unanipenda, sema unafanya kusudi. Ananipenda huyu. Kaambia mama bila Mwijaku kuja sifuturu. Unamjua huyu? Unamjua huyu? Ah, Kajala asante. Yaani katika watu wanaopenda pepo, huyu pepo anaipata.
Okay, mmemsikia Mwijaku hapo Kaalikwa na Tajiri Kajala. Kaalikwa iftar na bosi Kajala. Okay, tunaendelea. Huyu ni Zeylissa, sikilizeni hapo na yeye.
Ongea haraka, nataka kukata simu.
Usikate simu. Kwanza unanipikia nini leo?
Sijui.
Kwani hujui ninachokipenda?
Unapenda nini?
Nipikie viazi mviringo.
Sipiki.
Unasema nini wewe?
Okay, we have hamisamobetto. Listen to her.
Hello babe.
Assalamu alaikum.
I miss you babe.
Astaghfirullah, astaghfirullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Okay, mnamjua huyu anaitwa Rais wa First E. Hapa alitolewa out na Nifa. Hebu msikilizeni maneno yake yanavyochekesha hapa.
Umesema laki ngapi? 200,000. 200,000 mimi nilikuwa naacha ujue. Ulidhani ulishinga, ulidhani eti ulishinga? Ulidhani 10,000. Ulidhani
ngapi? Naomba niongoze.
Na hii umalizie. Ile 200,000. Savana, kwani kwanza tunakula hapa shilingi ngapi? 50,000.
Okay, this is Mina Ali. Hapa anatuambia pale birthday yako ikiangukia mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hivi ndo atakavyosherehekea. Huku kasida, huku anasherehekea. Okay, we have Uncle T. Msikilizeni Uncle T hapa jamani, mimi nampenda maneno yake.
Jamani, tunajua tuko kwenye mwezi mtukufu, tuko na kwenye Kwaresma at the same time. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunavibadilisha. Tunabadilisha the way tunavyoongea, tunabadilisha the way tunavyorespond vitu, ila kuna baadhi ya vitu Sisi wengine hatuwezi kabisa kuvivumilia. Yaani ukinifanyia kishindo eti kwa kuja kutegemea ni mwezi wa Ramadhani na Kwaresma nikatulia iishe, udugu situlii na kujibu. Na kujibu mchana jioni before kufuturu, nasema astaghfirullah zangu saba na Mwenyezi Mungu ataipokea. Ila wewe cha unabe usiwakobe, ujumbe umekufikia. Ni titi for tati ndugu yangu, ukinipa magimbi nakupa magimbi, umenigaia muogo nakupa muogo. Habari ndio tukae tuko kwenye Ramadhani, mimi nifuatilize Ramadhani, wewe unifanyie vishindo vya kunifungia uwanja, sijakuruhusu mwana kwetu. Siwezi. Yaani unavyonifanyia chap na astaghfirullah, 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 na baluza narudia kwenye astaghfirullah, pa nimemalizana na Mwenyezi Mungu na wewe cha unabi usiwakobe, ujumbe umekupata. Kwa hiyo tukae kwenye line Ramadhani na Kwaresma tuziigize wote. Usinifanyie mimi ushangingi ukategemea nitanyamaza. Shangingi na kujibu vizuri huku nimesimama na piga mluzi. By the way, tuko kwenye ofa jamani. Jana nywele nilizoposti.
Okay, hapa tuna kina Wema na Masha, wanasema wanatamani Ramadhani iendelee. Hebu wasikilizeni hapa, ikae mwaka mzima.
Wanani hawa?
Chungu cha ngapi jamani?
Chungu cha 9 leo au cha 8? Cha 9. Cha 9. Hivi tunafungua lini? Tarehe 30.
Tarehe 30.
Bado tunazo, bado. Sio tarehe 1, tarehe 30. Tarehe 30 inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitupa uhai, tunaenda kufungua, tutakula Idi inshallah. Jamani, tunapendeza lakini tukiwa hivi wastaarabu
Kabisa. Yaani kama mwezi usiishe.
Mwezi usiishe, uende mpaka mwezi wa 12 yani tuwe hivi hivi, watoto wetu wasafi
Kabisa, kama mahalati.
Alafu inaonekana
watoto wa kuoa kabisa.
Yes, Azizi is here. Anatazama game ya leo. Hamisa, unazidi kugrow. Ndoa kweli tamu dadangu. Ndoa tamu. Mliambiwa oleweni mkakataa. Mmeona mwezi anavyoenjoy. My brother Azizi, give me 5. I really like you, my brother. I appreciate. Wow, piga mbali. Mbona tumeogopa ule mkwala? They ran away. I told them. We mimi ni wewe. Mnataka mniharibie gorofa ya 10. Mimi ni Yanga. Give me 5. Mtanzania atakayeotoa hii ni tunda gani hili hapa? Mtanzania atakayeotea, nionyeshe na mimi hapa. Mtanzania atakayeotea hili ni tunda gani? Anapata hela na maji ya GSM. Atakayeotea hili tunda gani? Kama lina nywele nywele hivi. Unaona? Atakayeotea hili ni tunda gani? Najua haya mnayajua. Haya mnayajua. Hili mnalijua. Hili mnalijua. Mambo yetu haya. Huu unaitwa sasa, hii hapa inaitwa huu mkate ngoja niambie, unaitwa Kansela Sala Bread. Kansela Sala Bread huu hapa. Mkate ndio jina yake. Ndugu yangu, tende hivi. Njoo. Unaijua hii? Supu fulani hivi. Ndugu zanguni, swali liko pale, anayejua ili tunda ni tunda gani? Anachukua maji ya GSM na shilingi milioni 5 nampa. Nachukua kwa tajiri hapa naishika. Milioni 5. Ili tunda gani? Uyoga si uyoga? Yaani kama lina nywele nywele, hebu zoom kidogo. Mbona nywele nywele hizo? Acheni msiwaze kule. Hala!
Mwijaku anatufanya sisi wa share wakati tunalijua vizuri. Anyways, usisahau kusubscribe, like and comment. Weka notification yako on ili usipitwe na mambo mazuri zaidi. Asanteni sana.